Kwa majina Garang de la Rupa la Rudhi. Mimi ningependa nichukue hii fursa kuwatakia Wakenya heri ya mwaka mpya yenye fanaka na maendeleo tele. Ya pili, nataka niambie Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kuja peupe, kuja in public, uombe Wakenya msamaha kwa hii maneno yenye umetuweka. Saa hii watoto wetu wanakuwa abducted kwa sababu Rigathi Gachagua.
Bwana, you are very wise.
Saa hii Wakenya saa hii wanasikia hali ngumu ya maisha kwa sababu ya Rigathi Gachagua. Saa hii Wakenya wengi saa hii hawana kazi kwa sababu ya Rigathi Gachagua. Kwa hivyo Rigathi Gachagua na jamii ya Mount Kenya mnastahili kuomba Wakenya msamaha kwa sababu William Samoei Ruto saa hii mahali tumefika, Wakenya wengi hawatakuwa hata na mabibi. Wakenya wengi hawataweza kuoa. Wasichana wengi hawatakuweza kuoleka kwa sababu mumetupatia mlima, mumetupatia mtu Farao, yule mtu mwenye anatesa Wakenya na kufanya maisha ya Wakenya ikuwe ngumu zaidi. Sasa mnalalamika ati baba Raila Amolo Odinga amejiunga na William Samoei Ruto, ati amewasaliti Wakenya. Raila Amolo Odinga, wachana na mzee mwenyewe akonsole roho yake, kwa sababu ile madharau mulimpatia 2022 wakati alikuwa na wahitaji, hakuna mwenye alisimama na yeye. Sasa mnataka Raila Amolo Odinga asimame na nyinyi kama nani? Sasa mnataka Raila Amolo Odinga afanye nini? Mnamuombea mbaya ati anguke AU. Raila hata wahi anguka. Na hiyo pepo yenyu hiyo itawarudia nyinyi wenyewe, kwa sababu Raila Amolo Odinga kama mumezoea kumuibia hapa Kenya, Raila Amolo Odinga mtamuibia AU. AU huko ni marais ndio wanapiga kura.
Afadhali wapeleke Chebukati huko atangaze.
Kwa hivyo shetani mtashindwa. Na nikirudia, Rigathi Gachagua, Wakenya wanakuhitaji uwaombe msamaha, usijifanye mtu mzuri.
Wapeleke Chebukati atangaze hiyo kitu. Wapeleke Chebukati atangaze hiyo.
Tukiwa maandamano na sia lizia alizia, Rigathi Gachagua alisema ati sisi ni wajinga tukienda CBD.
Wayu. Mambo hizi. Siko Mananda amesema.
Rigathi Gachagua alisema ya kwamba sisi ni watu wa kurusha mawe. Kwa hivyo alifurahia hata mheshimiwa wetu Babu Owino wakati alikuwa ameabductiwa, Rigathi Gachagua hakuongea. Saa hii anajua kuongea, anajua haki, anajua Kenya inastahili haki, lakini wakati alikuwa kwa serikali alisema nini? Tusifunikwe macho wa Kenya. Kwa hivyo mimi ninawataka ya Wakenya heri njema ya Krismasi ya mwaka mpya yenye fanaka. Asanteni sana.
Asante sana. Bas, mimi kwa majina naitwa Young Master, jina ya kimajazi, lakini majina yangu kamili najua wengi wao hawanijui. Naitwa Mark Benjamin Maina. Maina inapatikana kwa Kibaluya pia, msishangae. Mimi ni Mluya kutoka Busia.
Na unapanana kama vizuri.
Haya, nawatakia mwaka wa fanaka ambao unakuja, alafu nawatakia serikali wote ambao wako kwa government hii ya William Samoei Ruto, ndiye rais wetu.
Unapanana kama vizuri. Unapanana kama vizuri.
Kama unajua tumekukosea na tumekukosoa, mimi kama Young Master nasema pole kama nimekukosoa.
Brother yako hapa.
Haya, mimi nimekuwa na maneno yangu matatu muhimu sana ambayo nataka kukuambia wewe kama rais. Ufisadi ya kwanza ni ufisadi. Ufisadi ambayo iko hii Kenya. Mimi natoka Busia. Wakati ambao ilikuwa uchaguzi ya wanajeshi kule Busia, walisema wote ambao wanataka kazi wafanye namna gani? Waende kule wajisanye kwa stadium ambayo inapatikana Busia pale, waende wafanye maneno mbili tatu, kisha uone kama unaweza chaguliwa. Mimi kama Young Master nikajipeleka pale na documents zangu, nikakuwa kama kawaida, najua ufisadi haiwezi kosa. Nikabeba kitu kangu kadogo, nikaweka kwa mfuko, nikaenda nayo. Kufika huko tukakimbia, nikakuwa wa kwanza. Wakaanza kutupima vipimo, oh, mara urefu, mara sijui uko namna gani, mara baadaye Mr. William Samoei Ruto, ambacho niliona, wacha nikwambie wazi, na hii ufisadi kama haitaisha hata 2025 mimi nitakukosoa, na kama utafanya hivyo hata mimi pia nipatikane hapo katikati ya wanajeshi, mimi kura yangu nitakulindia. Wacha nikwambie hivyo.
Jamani, kitu ambayo walitufanyia, walisema beba mguu yako juu. Hii design kama yako haipatikani na 150 kuendelea, wewe unaondoka kwa laini. Na nakwambia niliondoka kwa laini kwa sababu nilikuwa na 70,000. Niliondoka kwa laini. Nilibaki nikikosa, nilibaki kwa sababu tulikuwa tumeambiwa. Nilibaki nikikosoa serikali na nikasema kama ni hivyo, wacha nitakuja nitamwambia kwa media na atafanya namna gani. Kama ni mtu wa kutengeneza hiyo maneno atatengeneza. Jambo la pili, unajua ukikuwa na mtoto kwa darasa na amerepeat karibu mara 5 mara 6, huyo mtoto ni aidha umpeleke ajaribu mtihani wa maisha. Na mtihani wa maisha hii najaribu kuambia mwanaume ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga, siasa ya Kenya kama imemshinda, siasa ya kotu ya AU hatawezana. Na mimi najua ambaye mwanaume ambaye anamsukuma ni mtu mwenye ako wise. Ruto ako wise. Uko na bahati sana ukakimbia ukashikana na Ruto. Ruto atakusukuma. Mi naona una haki sana ya kupata hiyo kiti. Na kwa sababu uko na Ruto, naona kama unaweza manage. Na mimi nataka kukuambia, Ruto akikusukuma pia na ukuja hapo useme wafungue server ya AU, ndugu yangu nakwambia tutakupeleka Bondo.
Tutatuangana, tutaanza na wale wanazoelewa
Tutakupeleka Bondo. Ukianza siasa ya kusema tumeibiwa tena Bondo. Hiyo ndio maneno yangu. Asanteni sana.
Hata una kura.